Usitegemee utabarikiwa nje ya mifumo ya kimungu. Mungu anasema the way mna uhitaji wenu, hamtosheki, hampati utoshelevu, vitu vinaharibika, ni kwa sababu mmeniacha na mifumo nimeingilia, nimeiharibu. Kwa hiyo badala ya wewe kwenda na bomoa na haribu na kuteketeza, sio mata ya kubomoa na kuharibu, ni kurudi na kusimama mahali palipobomoka kwa njia ya toba. Na hii toba hapa anasema takaseni, pigeni tarumbeta katika Sayuni, ni toba kwa ajili ya nchi. Hujasoma Biblia yako mpendwa. Anasema katika Yeremia, kautakieni amani mji ule ambao mlitwaliwa mateka ndani yake, maana kufanikiwa kwa mji huo ndipo kufanikiwa kwenu. Kwa hiyo omba uombavyo, lakini huwezi kukwepa kuombea nchi. Fanya ufanyavyo ili mifumo yako irejeshwe. Huwezi kukwepa kufanya toba ya ardhi, na sio ardhi yako tu, ni ardhi ya nchi. Kuna spiritual connection kati yako wewe na ardhi ya nchi. Mifumo yote inayotawala inatawala ya ardhi. Kwa nini asemi mkinitafuta kwa ajili ya vitu vyenu vilivyoharibika nitawasikia, nitawapa? Nitaiponya nchi. Kwamba nchi ikipona, ardhi ikiponywa, mengine yote unayapokea. Ni wito wangu mtu wa Mungu, jizoeze kuombea nchi, jizoeze kuombea ardhi ya Tanzania, jizoeze kufuta mambo mabaya yaliyotendeka kwa njia ya toba, alafu anza kupanda mambo mema ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya hili taifa. Ndiyo tunaweza tusikuone namna unavyoomba, lakini Mungu atakukumbuka wewe, atakumbuka na uzao wako.